Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Naam, mambo ni mazuri kwa sasa, wanakuambia maandalizi baada ya zile tambo mbwembwe, yani tunasema mshike mshike au vyote tunavyoweza kuita. Watani wa jadi wameshamaliza yale tunazoita bonanza, yani Simba walishafanya yao katika ile inaitwa Simba Day, na hiyo issue ilimalizika kwa ubora na ufanisi mkubwa, kwani Simba ilikuwa miongoni mwa klabu ambazo kiukweli zilijaza uwanja kiukweli mpaka Power Dynamos walijihisi kama wako katika hali ya ukiwa. Naam, Yanga na wenyewe hivyo hivyo, yani tunasema Yanga walifunika jiji, yani kiasi kwamba hakuna aliyemfunika mwenzake. Tofauti ni mbwembwe tu, kwamba kila mtu alifanya mbwembwe zile zilizotakiwa ili kuwakosha mashabiki wake, na kiukweli mashabiki tulifurahi na tulipata kile ambacho kiukweli tulikisubiria kwa muda mrefu. Sasa ukiachana na hayo, tunarudi katika anga za kimataifa, anga za Champions League, ambako kwa sasa kama unavyojua tarehe 10, yani tunazungumzia Jumapili, timu ile ya Township Rollers inakuja kukipiga na Yanga hapa hapa Dar es Salaam Tanzania. Na kama unavyojua Township Rollers ni miongoni mwa timu kali ambazo kiukweli sio za kuzibeza. Sasa hamasa hamasa imezidi kuendelea katika Yanga. Leo tumekuletea video utazame Yusuf Manji, bilionea namba ngapi Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla, akiwakabidhi Yanga kiasi cha T shillings milioni 200 ili kuweza kusaidia harakati za Yanga kuitoa Township Rollers. Kama unavyojua Manji ashawahi kuwa mwenyekiti wa timu ya Yanga na ameonyesha kabisa bado ana mahaba na mapenzi mazito na timu hiyo ya wanajangwani. Hii ndiyo video yake akimkabidhi mwenyekiti wa timu hiyo.